Ukiangalia tena Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 ule mstari wa 27 mpaka mstari wa 29. Na hii ni habari ya Naboti. Na hii mistari ya mwisho kabla sijasoma nikuelezee kwa ufupi sana. Hii ni habari ya Ahabu. Wakati Ahabu ametaka shamba la mizabibu la Naboti lililokuwa karibu na nyumba yake. Na Biblia inasema alipomwambia Naboti amuuzie, Naboti alikataa. Akamwambia, siwezi nikakuuzia shamba langu la urithi. Alipokataa Naboti, alirudi Ahabu nyumbani akiwa ana uchungu, akiwa ameumia, na akamkuta mke wake ambaye aliitwa Yezebeli. Mke wake akamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana? Akamwambia, ni kwa sababu ya Naboti ameninyima shamba lake la mizabibu. Mke wake akamwambia, usiogope, nitakupa hilo shamba. Akaandika waraka wa uongo ya kwamba Naboti amemtukana Mungu na amemtukana mfalme. Na sheria zinasema mtu akimtukana Mungu au mfalme atapigwa mawe mpaka afe. Na Biblia inasema Naboti akapigwa mawe mpaka akafa kwenye kiwanja cha Yezreeli. Alipofika baada ya Naboti kufa, neno la Bwana likamjia Eliya, akamtumwa kwa neno la Bwana kwa Ahabu, akamweleza kwa habari ya mambo yatakayompata kwa dhambi aliyoifanya. Atamkatilia mbali kila mtu kwenye nyumba ya Ahabu, atakatilia mfanyakazi na mbwa watairamba damu, atairamba damu ya Yezebeli, na hakuna mtu atakayebaki katika nyumba ya Ahabu. Ili achiliwa adhabu kali sana kwenye hichi kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango huu wa 21. Lakini ukisoma ule mstari wa 27 sasa kwenye Wafalme wa Kwanza 21 ule mstari wa 27 anasema ikawa Ahabu, hebu tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Sasa huu mstari wa 27 unatuonyesha Ahabu aliomba toba. Maana yake aliingia mbele za Bwana kwa upole, kwa unyenyekevu, akaomba toba. Mstari wa 28, neno la Bwana, twende pamoja. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya haya juu ya nyumba yake. Mwanaye anakosa gani? Aliyekosea ni baba yake, na baba yake ameshatubu, lakini Mungu bado anasema sitayaleta mabaya haya kwake, nitayaleta kwa mwanaye. Nataka uelewe ile lugha tuliyosema mwanzo. Unaweza ukasamehewa dhambi, lakini usisamehewe adhabu ya dhambi. Ahabu alisamehewa dhambi, yeye akapona, lakini adhabu ikahama. Dhambi inaweza isihame, lakini adhabu na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Kilichokuja kumtesa mtoto wa Ahabu aitwaye Yoramu kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 9, ukitaka kufuatilia hii habari utaiona. Yehu akipakwa mafuta kwenda kutimiza neno la Bwana, akawaua nyumba yote ya Ahabu pamoja na Yoramu asiye na kosa. Lakini tunayo damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kutufutia adhabu za dhambi katika maisha yetu. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Siko hapa kuiambia dunia ya kwamba kwa sababu zipo adhabu tunazotembea nazo au zipo kwenye maisha yetu kwamba haziwezi kutoka. Zina uwezo wa kutoka. Kipindi cha Agano la Kale walikuwa hawana damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Lakini Agano Jipya tunayo neema ya damu ya Yesu ya kutusaidia. Na Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio ndani ya Kristo na wanaomwamini Yesu Kristo. Lakini lazima, pamoja na kwamba neno linasema hakuna hukumu ya adhabu, ni kweli hakuna, lakini lazima uombe isiwepo. Wangapi mnanielewa hapo? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kanisa, haleluya.